Kwa hiyo yani jamani ndio tumeamua hivyo kutishika. Basi tunakaa tu. Baada ya mtu kututisha, kwa hiyo ndio tumeamua hivyo tayari kutishika, afu basi tena. Yaani mtu katutishia tu kidogo tu, ndio tumeamua hivyo kuitana hapa sebuleni tuangaliane, tukodoliane macho. Wote tuwe na stress tu, tuwe na mawazo, ndio tuanze kusikitika hapa. Kila mtu atoe mawazo bwana, aongee. Sio mnakaa tunaangaliana tu hapa kama TV.
Hivi wewe mke wangu Halima, mambo huwa unayachukuliaje chukuliaje? Mbona unachukulia mambo kawaida kawaida sana hivyo? Mwenzangu wewe hata tu kuonyesha kwamba unaogopa, hutaki hata kujionyesha hivyo eti. Una moyo wa chuma nini? Halima, mambo haya si ya kawaida. Mtu huyo anajua mambo mengi sana na anaonekana kabisa ni mtu fulani anaelewa nini kinachoendelea. Na unaona kabisa mtu anatufahamu wote majina. Alafu pia anaelezea kabisa tusiende kwenye hiyo mtihani wa damu. Yaani kitu unasema wewe alafu yeye anakijua. Jamani, kwa hiyo tusibaki tuna wasiwasi.
Ndugu zangu, ndio maana mimi Waswahili na wahenga na wasikilizaga sana, hawakubwabwaja wala kubananga walivyosema, sheria ikiinama anatunga kobe. Hivi ni hivyo kweli? Ama anatunga kobe ikiinama sheria. Sheria gani anatunga ikiinama na kobe pia akiwepo? Je, sheria ikiinama kobe anakuwa maeneo gani? Ama ni kobe gani anayefugwa mwenye kiherehere cha kutunga sheria wakati imeinama? Ama anatunga ikiinama, au hiyo iliyoinama, je, ina sheria ambayo kobe anamiliki? Anyway.
Wewe naye tumevurugwa, unatuletea Waswahili na wahenga hapa, watusaidie nini?
Sawa shemeji Halima, lakini kumbukeni niliwaambia kuna siri kubwa nyuma ya haya yote. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe tu na wasiwasi kwamba hapa hey, kuna kitu hapa.
Sasa wewe Komba, hivi haya maneno nusu nusu ambayo kila siku unatuambia, oh ni siri, si siri kubwa, kuna nini nini, yani yanatusaidia nini sisi? Hebu nenda kwenye point bwana. Sasa sema basi we Komba, hii siri ni ipi? Kila siku maneno nusu nusu ya nini sasa?
Hata mimi unanifanya niwe na wasiwasi na wewe Komba. Si uende kwenye point uongee tu kama kuna kitu.
Jamani mie nachoka. Festiboni wa mzee wenu Clemence Mwandambo. Yani nachoka nachoka, ila haina budi kuambia tu ukweli. Kwa uhalisia tu, hii mimba inaweza kuwa si ya mtu mnayemfikiria. Yaani hilo liwekeni moyoni mwenu na akili mwenu. Sasa changanueni changanueni, sijui kama mtapata majibu kwa mbele kwa mbele. Ila hii mimba hii, hey, kama mkija kujua, si mtu mnayemfikiria kabisa.
Ya mtu tusiyemfikiria, jamani. Sasa huyo mtu tusiyemfikiria atakuwa nani? Nani nani huyo tena?
Sasa wewe Komba na wewe mbona unazidi kutuwekea vikwazo kwenye akili zetu na wewe bwana? Hebu ongea vitu ambavyo vinaeleweka bwana. Wewe tusimfikiria sasa ni nani?
Sasa mbona mwanishambulia? Hebu kuweni wastaarabu basi.
Huo ustaarabu huo ungeuanza wewe. Unaona kutuletea mambo yako ya ajabu ajabu yasiyoeleweka, alafu unataka tuwe wastaarabu ili iweje? Unamaanisha nini sasa unaposema kwamba mtu tusiyemfikiria? Hebu tuambie bwana, usituletee mambo ya kijingajinga hapa bwana. Na usiniambie jambo la kipumbavu.
Jamani, ni hivi. Kuna siku moja huko nyuma, kwa miaka iliyopita huko, miaka kadhaa iliyopita, Aisha alipokuwa mdogo sana alihifadhiwa kwa familia yetu kwa sababu ya jambo lililotokea kijijini. Kuna mtu aliyelipiza kisasi kwa njia isiyoeleweka. Sasa ndio maana Aisha akahifadhiwa kwetu.
My Lord, I wonder.
We Komba, haya ni mambo gani?
Ndio na mimi hapa nabaki kushangaa najiuliza swali hilo hilo. Haya ni mambo gani jamani? We Komba, hivi haya ni mambo gani jamani? Mbona unashindwa kukwenda kwenye point jamani ili tuelewe vizuri? Mbona tuchanganya zaidi jamani? Unasema nini haswa?
Aisee, nataka kupitiwa kuongea nini tena hapa jamani?
Yaani kila mtu akikaa anaongea kuhusu mimi tu, hata hawaonyeshi kwamba wanaongea kwa huruma, yaani hawaonei hata huruma. Kila mtu ni juu yangu tu. Kana kwamba ni mimi si binadamu tena. Kila siri, kila uongo ni juu yangu. Mimi ndiye naumia. Ila lakini kama kuna kitu wananificha, lakini sawa tu. Lakini kama kweli kuna kitu wananificha, nitakigundua tu mwenyewe, sitangoja tena. Mtume, sijui nani tena wananipigia simu. Sijui iko wapi? Afu nilisahau kule dirishani. Wewe kwanza nichukua, sijui nani huyo. Jamani mimi saizi na bangeni nasiogopa kupokea. Lakini haya, ngoja tu nipokee nimsikie, sijui nani huyo. Halo?
Halo Aisha, habari yako? Usitake kujua sana kuhusu mimi, ila usifanye chochote kile ambacho wao wanataka ufanye.
Wewe ni nani?
Kwa nini unaniogopesha kila siku? Yaani kwa nini unaniogopesha?
Aisha, mimi sikuogopeshi, lakini ninachokuasa uwe makini. Kwa sababu ukweli ukijulikana, familia utakayodhani ni yako si ya kwako tena. We Komba, hebu nenda basi kwenye pointi niambie, saizi tumebaki wanaume watupu. Haya, hawa wanawake saizi wameondoka zao, wameenda huko machumbani. Saizi tumebaki wawili tu. Hebu nenda basi kwenye pointi unielezee nini unachokificha na siri gani ambayo unaijua wewe? Hebu niambie ndugu yangu.
Okay, sawa, najua ndio una hamu sana ya kujua mambo. Acha tu nikwambie ukweli, maana hata hivyo kuutunza sana unisaidii kitu. Mambo ya siri najua yalikuwa ya zamani huko, acha tu niyaseme. Hivi unakumbuka siku babako alipokufa?
Ndio nakumbuka. Nitaisahauje hiyo siku sasa?
Sasa Kimaro, ni hivi, kabla babako hajafa, yani kabla hajaondoka duniani, aliniambia kitu kimoja hivi kwamba mtu aliyekuwa anafanya kazi kwetu pale nyumbani pale ambapo tulikuwa tunakaa pale zamani hizo ndiye babake na Aisha.
Sasa we Komba, unachotaka kusema ni nini? Yaani unataka kumaanisha kwamba Aisha ni dada yetu?
Ndio ninachokimaanisha hicho sasa, kwamba Aisha ni dada yetu na Halima sasa hajui. Alipomchukua Aisha kama dada wa kazi, hakujua damu inayotembea ndani yake ni ya familia hii.
Lakini sasa Komba, sasa inakuwaje? Lakini mimba je?
Ndio maana Kimaro, toka mwanzo mimi mwenzio nilikuwa natetemeka, wewe ulikuwa unielewi. Ndio maana yani nilikuwa sina hata raha yani tangu mwanzo. Yani nilikuwa najiambia kama mimba hii ni ya mtu wa familia, basi hii ni laana.
Hii picha humu ndani mbona sijai kuiona? Yaani ndo kwa mara ya kwanza ninaiona. Alafu ilikuwa kwenye draw huku chini kabisa ina mavumbi mavumbi, yani nimefutafuta hapa. Alafu hawa mbona sura zao, huyu ni Komba, alafu huyu ni Kimaro akiwa watoto. Na huyu mdogo mdogo hapa chini. Jamani, mbona kama sura inakuja kuja hivi? Alafu huyu nyuma mtu mzima, huyu ni babake Kimaro namfahamu. Huyu mtoto we, haiwezekani. Huyu ni mtoto kabisa. Wewe, huyu ni Aisha huyu. Huyu ni Aisha kabisa. Hey, haiwezekani. Hii ni Aisha akiwa mtoto. Ha? Wamenificha nini hawa wanaume wawili wapumbavu jamani? Ha? Wamenificha mtoto wa familia yao kama dada wa kazi. Yaani ina maana siku zote hizi wamekaa kimya na wanajua kabisa huyu dada wa kazi ni ndugu yao. Hii. Leo nitajua ukweli hata kama utaniua. Leo sitaki kabisa maneno maneno ya ujanja ujanja wala kuzunguka mbuyu. Yaani leo nataka ukweli wote uwekwe hadharani na kila mmoja aongee. Mnaona hii picha niliyoshika mkononi hii? Yaani ni nyinyi wawili pamoja na baba yenu. Yaani sielewi huu ni baba yenu wote wawili au ni baba yenu mmoja? Na kwa nini nawaona mko na baba yenu? Yaani kuna baba mtu mzima yuko nyuma anaonekana bado ni kijana kijana. Huyo baba nilikuwa najua kabisa ni babake Kimaro. Sasa nakuona na wewe Komba hapa. Kwa hiyo kumbe mmetoka sehemu moja. Nyinyi ndugu kabisa kabisa kabisa, na siku zote hizi mmekaa kimya. Na huyo dada humu ndani ni ndugu yenu, lakini mmedanganya kama ni mfanyakazi wa ndani na mnamtriti vibaya. Yaani wewe Komba wewe na mume wangu Kimaro, yani hamna hata haya. Hebu angalieni kule. Kwa hiyo mlikuwa mnaishi na mdogo wenu humu ndani bila hata kuniambia. Yaani mnanificha ficha kijinga jinga tu, mlitegemea nini sasa? Na ukiangalia hii picha, yani mnaonekana kabisa kabisa kabisa, yani nyinyi ni ndugu. Maana huyu mdogo kabisa hapa, huyu msichana huyu. Afana Aisha vile vile. Yaani hawana tofauti kabisa. Yaani mume wangu uliificha hii picha kwenye drawer huko chini huko. Yaani wewe mwanaume wewe. Yaani wewe una kauibilisi fulani hivi yani. Yaani kana kutembea kwa ndani yako hata yani sijui kwa nini yani. Yaani sijui hata yaani najuta kabisa kabisa kukutana na wewe. Mtu gani wa design hii? Picha imekaa huko chini, yani ina mavumbi, umeifungia kabisa. Na leo bahati nzuri tu nipata kifunguo nikasema ngoja nijaribishe hiki kidraw hiki. Kwa nini hakifunguliwi? Ndio nimeikuta hii picha.
Hii balaa ukisikia popo kanya mbingu ndo hii sasa. Shemeji yangu Halima, wewe usihukumu tu, wewe utuie radhi tu, maana kiuhalisia kiukweli kabisa Aisha si dada wa kazi. Yeye ni wa damu moja na sisi, yani ni damu moja nasi.
Yaani nilikuwa nimejificha hapo na wasikiliza yote. Yaani nimekuja hapa kumbe yaani mnanitesa, mnaninyanyasa, mnanifanyia yote kwa ubaya. Kumbe mimi ni ndio, yaani mimi ni mmoja wenu. Ah, jamani nyinyi. Nilisikia yote. Nilijua ndio maana kila kitu kimenifanya niteseke hivi. Ah.
Aisha tafadhali.
Tafadhali gani baba? Hapana. Kwa jinsi ambavyo mmenitendea, hapana kabisa. Mmeishi na mimi kama kiumbe wa chini. Kiumbe, kumbe mimi ni damu yenu. Hapana kabisa. Haya Aisha, unajua tu hapa nimewezekana kwa kweli. Yaani kama ndege kweli kaingia tunduni na kadakwa. Okay fine. Sasa basi Aisha, na hiyo mimba ni ya nani basi? Hii mimba ni ya mmoja wenu.
Hey.
Hiki kweli kizungumkuti.
Kumekucha, kumekucha.